Ibadallah, yaqulu Allahu jalla fi ula, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ni muhimu kwa Muislamu kuyajua mazuri mengi yanayoambatana na dini hii yetu ya Kiislamu, kuyajua mengi yaliyomfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yaliyomridhisha na yakamfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ad-din, ni katika mazuri ya dini, na inalotakiwa kwako wewe Muislamu ni kuyajua na kufurahika nayo kama vile alivyofurahika nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha nahnu fi hadha ash-shahr al-mubarak, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Shaaban. Katika mwezi huu kuna matukio mazuri tu yaliyomfurahisha na matukio mazuri tu yanayotujenga baina ya alaka yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mazuri ambayo yaliyotokezea fi qa'ri hadha ash-shahr, katikati ya mwezi huu wa Shaaban, yaliyomfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahika mno wakati alipoulizwa suali na Ka'b bin Ujra, sahaba wake. Bwana Mtume anamuuliza, allimna au arafna kaifa nusallim alayka ya Rasulullah, tumejua sisi namna gani tutakusalimia, tutakutolea salamu. Umetufundisha tuseme assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Azzairu almasjid an-nabawi, anayezuru pale katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumzuru Bwana Mtume Muhammad, amtolee Bwana Mtume Muhammad salamu kama hii, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndiyo salamu Bwana Mtume aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Lailatul Isra wal Mi'raj. Bwana Mtume alipokuwa katika hali ile aliyofikia, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, alipofika kwenda kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, baina yake yeye na Allah, mara akasikia mnadi asalimiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni salamu aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Lailatul Isra wal Mi'raj, baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu hii Bwana Mtume alipopewa, lam yabkhal alaina, Mtume hakutufanyia na sisi ubakhili mbele ya baina yeye na Mola wake, akatukumbuka sisi sote, akamjibu Mwenyezi Mungu akamwambia assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Mtume akamjibu Mwenyezi Mungu alipoambiwa assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, akaitikia salamu akimjibu Mwenyezi Mungu akamwambia assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, salamu zako Allah zitushukie sisi, mimi na waja wote wema. Ndio ile aya katika Qur'an tunapoisoma katika suratu Yasin, min alulamai yuqarriruha thalatha, wanazuoni wamependa kuikariri mara tatu katika baadhi ya maqurra.
Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Ni assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa na Ka'b bin Ujra, anamwambia Ka'b bin Ujra, arafna salama alayka ya Rasulullah, tumejua namna ya kukusalimia, walakin kaifa nusalli alayka, vipi tutakuswalia? Salamu tumejua, lakini kaifa nusalli alayka, vipi tutakuswalia? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamfundisha Ka'b bin Ujra salatul Ibrahimia, namna ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo ikateremka aya katika mwezi huu wa Shaaban, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alulama almufassirun wanasema hii aya juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ablaghu wa atamu at-ta'dhim wa at-tashrif ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni upeo mkubwa wa kumtukuza na kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biamri almalaikati, kwa kuamrishwa malaika kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min at-ta'dhim li Adam alayhi salam, kuliko ta'dhim iliyopo katika malaika kumsujudia Nabii Allah nani? Adam alayhi salam. Kwa sababu asijida iliyoamrishwa malaika na Mwenyezi Mungu kumsujudia Adam, ulama tafsir wanaieleza kana mara wahida, ile sijida ya Adam ilikuwa ni mara moja, ni wakati ule. Idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam, ni amri ya mara moja, wakamsujudia Adam mara moja ta'dhiman, kwa kumtukuza. Walakin as-salata ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini hii sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja kwa sigha ya fi'l mudari. Zinasema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, yusalluna, hadha al-fi'l yufidu al-istimrar at-tajaddudi. Watu wa lugha wanakwambia hii sigha hii inafidisha kuendelea na kuendelea, wala haikatiki. Yufidu al-istimrar at-tajaddudi. Lakini sijda ya Adam ilikuwa ni mara moja. Kuwa ni atamu at-ta'dhim wa at-tashrifi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha malaika wamsujudie Adam. Ilikuwa ni malaika peke yake. Yeye Mwenyezi Mungu hakuwepo katika ile sijda ya kumsujudia Adam. Mwenyezi Mungu hakumsujudia Adam. Lakini katika swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na malaika wote wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'iyatullahi bil malaika, Mwenyezi Mungu pamoja na malaika. Inna Allaha wa malaikatahu, atamu ta'dhim wa tashrif. Katika hii swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna ta'dhim, ndani yake kuna rahma, ndani yake kuna dua, ndani yake kuna ikramu wa tashrif li nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bwana Mtume Muhammad ilipoteremka aya hii, alionekana na tabassam, yuwafurahi. Walima la yasuru, kwa nini mtume asifurahi? Akiulizwa, mbona wafurahi wewe ya Rasulullah, mbona una raha? Akasema, wa kaif, na vipi mimi nisiwe na raha? Wakad unzila alayya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Hii ilikuwa katika mwezi huu wa Shaaban. Jambo la pili lililomtia raha na kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tahwilu alqibla, ni kubadilishwa qibla katika mwezi huu wa Shaaban baada 17 shahran, kama ilivyokuja katika riwaya, au 16 shahran, au miezi 17 au miezi 16. Kana yastaqbilu Baitul Muqaddas, Mtume alikuwa akielekea Sham Syria, wakati akiswali akielekea Baitul Maqdis, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam raha yake na furaha yake ilikuwa si kuelekea Baitul Maqdis, ilikuwa ni kuelekea Al-Kaaba. Baada ya kwamba yeye alipokuwa Makka alikuwa ana uwezo wa kuelekea zote mbili, anaelekea Al-Kaaba na pia vile vile anasali, akiswali anaelekea Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa Makka kabla ya kuteremshwa aya hii ya kubadilishwa kibla, alipokuwa akiswali alikuwa akielekea mwelekeo wa kupata zote mbili, akiipata Al-Kaaba na akiipata Baitul Maqdis. Sasa uzito ukaja baada al-hijra, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama, akawa hapati kuelekea zote mbili, na katika kinachopendekeza kwake kuelekea ni Al-Kaaba kuliko kuielekea Baitul Maqdis. Fajara al-kalam min al-yahudi wal-munafiqun, ikawa maneno yanaendelea baina ya Mayahudi na munafiqun. Ma li hadha ar-rajul yukhalifuna fi kulli shay, huyu mtu huyu Muhammad huyu atukhalifu khalifu sisi Mayahudi katika kila kitu. Walima yatawajjahu kiblatana, mbona bado waelekea kibla chetu sisi tunapoelekea sisi na yeye waelekea kule kule Baitul Maqdis. Jambo lile likamkera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa na dhiki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana yataraddadu basarahu ala as-sama, akawa Mtume anaangalia mbinguni, akiangalia kila siku kila wakati, asubiria amri itateremka lini mimi nisielekee tena huko. Muda ulipofika mwezi huu wa Shaaban, Jibrili akaja na aya hizi zinazozungumzia masala kama haya. Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tumekuona ukiregesha regesha macho yako ukiangalia mbinguni, basi falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakutawalisha wewe, tutakuelekeza wewe uelekee qiblatan tardaha, ile kibla unachokiridhia, unachofurahika nacho. Aya hizi za tahwilul qibla ziliteremka katika mwezi huu wa Shaaban. Katika mwezi huu wa Shaaban, wa shahrun yurfa'u fihi al-a'mal, ni mwezi ambao hupandishwa amali. Tuambie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa shahrun yaghfalu an-nasa an, ni mwezi ambao Waislamu wengi wanaghafilika nao katika taa na ibada. Wa shahrun, huu ni mwezi adhamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisiyam, ni mwezi ambao Mtume ameutukuza kwa kufunga mno katika mwezi huu wa Shaaban. Hadithi ya Usama bin Zaid radhiyallahu anhu. Hadithi hii Usama bin Zaid amuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu al-Imam an-Nasa'i wa hasanahu al-Albani. Amuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Usama kinasaba lao ingekubalika kama vile ilivyokuwa jahilia, basi Usama angekuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama bin Zaid ingekuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alimlea Zaid bin Harith ndani ya Maka mpaka kukasema akawa huitwa Zaid bin Muhammad baada ya kuitwa Zaid bin Harith. Wakati wa ujahilia kulikuweko na fikra na mienendo ya kuadapt watoto, mtoto kuadapt ilikuwa ipo wakati wa ujahilia, lakini ulipokuja Uislamu adapt ikaharamishwa, hakuna kuadapt. Na iliharamishwa kwa sababu ya huyu Zaid bin Harith ambaye alikuwa akilelewa na Khadija na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa lao ingekuwa ni adapt ilikubalika wakati ule, huyu Zaid alimzaa mtoto akimuita Usama. Huyu Usama lao adapt ingelikuwa yakubalika, basi ingekuwa Usama ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Usama asema, amuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, lam arak, sijawahi kukuona wewe tasumu shahran min Sha'ban, unafunga mwezi zaidi kuliko mwezi wa Sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu yurfa'u fihi al-amal, katika mwezi huu wa Sha'ban mimi nafunga kwa sababu ni mwezi ambao unapandishwa amali. Wa innahu shahrun yaghfalu an-nasa anhu, na huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao katika taa na ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa asumu, Mtume akamwambia Usama, mimi nafunga mwezi huu wakati zinapopandishwa amali zangu, zipandishwa amali zangu hali ya kuwa mimi nimefanyaje? Niko katika somo. Kwa hiyo tukiwa tuko mwanzo mwanzo wa mwezi wa Shaaban, ni vizuri Muislamu ukapatiliza kutoghafilika na mwezi huu na ukapatiliza kuingia kwenye somo ndani ya mwezi huu. Katika hadithi alladhi rawahu Imam Muslim, hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim kuonyesha uzito na umuhimu wa mwezi kama huu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kana yasumu Sha'bana kulla, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi wa Sha'ban yote. Kana yasumu Sha'bana illa qalila. Katika hadithi hiyo hiyo asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Sha'bani sana, illa qalila, isipokuwa siku chache mno. Na Sayyidatuna Aisha katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari haya ameyatilia nguvu. Ni sahihi ya Imam Bukhari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Sha'ban. Wamastakmala shahrun qat illa Ramadan, hakuna mwezi katika hadithi hii ya Aisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mwezi mzima illa Ramadan, isipokuwa Ramadhan. Katika hadithi hii ya Aisha, Aisha asema Mtume katika miezi mingine alikuwa tukimuona kana yasumu wala yuftiru, alikuwa akifunga sana hata naqula la yuftiru, mpaka tukisema miezi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hafungui somo, atamaliza mwezi. Au yaakulu, au Mtume alikuwa akionekana na wake zake akifunga akila katika miezi mingine akila, hata naqula la yasum, mpaka tukisema hatafanyaje? Hatafunga. Wama raaituhu akthara siyama min Sha'ban. Aisha asema sijamuona mume wangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya wingi wa kufunga katika miezi yote zaidi ya mwezi wa Sha'ban. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga zaidi katika mwezi wa Sha'ban? Akasema kwa sababu huu mwezi ni shahru yaghfalu an-nas, ni mwezi ambao watu ghafilika nao. Katika Sha'ban ni lazima tuchukue istidad ya kuelekea na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakuna istidadi zaidi kama kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka tauba na maghfira kwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kila mgeni ana namna yake ya kukaribishwa, na ikrami kubwa mno ya kumkaribisha mgeni ni kumsafishia pale atakapoteremkia. Mgeni pale utakapomweka, umweke pako pasafi, sio umweke mahali mgeni mpachafu. Ikiwa ni nyumba utamwandalia na kila kitu utamwekea ambacho kwamba kitakuwa msahali kwake, ni maji, ni umeme, ni kila kitu. Chooni utamwandalia vizuri, ili ashukie mahali mgeni kama ule atakuwa ni murtah.
Atafurahi. Na sisi huyu mgeni ambao anatujia mwezi wa Ramadhani ni lazima tumuandae kumpokea pale anapofaa kupokelewa. Akija apakute safi. Tusafishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu asema as-sawmu li wa ana ajzi, saumu ni yangu, kwa sababu saumu ni katika amalul qalbi, ni katika amali za moyo. Kwa hiyo tusafishe nyoyo zetu kwa tauba, tusafishe nyoyo zetu kwa maghfira, ili kuweza kujiandaa na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi asema asharatu asbabi, sababu 10, tuzilu al-uqubata, huondosha mateso na madhambi mateso yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia mja, ani dhunubi, kutokamana na madhambi. Katika zile sababu 10 alizozitaja Imam Ibn Taymiyyah, ya kwanza ni at-tauba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Mwaka mzima kuna mengi ambao umeyapandamanisha juu ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahiran, yaliokuwa dhahiri na yaliokuwa ya siri, ulioyajua na usiyoyajua. Rudi utake toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mwezi wa Ramadhani ukiingilia ukuingilie wewe uko tahara na uweze kuifunga somo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Ikiwa ulifanya maasi, rudi ukae umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe dhambi kama zile. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha adnaba abdun dhanban, pindi mja atakapokufanya maasi akafanya madhambi, thumma qala rabbi ighfir li, akarudi akamwambia Mwenyezi Mungu, akakaa, e Mola nisamehe. Basi yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume asema Mwenyezi Mungu husema kumwambia mja alokaa kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu husema na ule mja akisema, arafa abdi annahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudh, mja wangu amekaa amejua kwamba yeye ana Mola anayesamehe dhambi, amejua kwamba yeye ana Mola anayetesa na anayeadhibisha kwa mwenye kufanya madhambi. Faghafara li abdi, Mwenyezi Mungu asema mja akarudi akaniomba msamaha, basi asema Mwenyezi Mungu fakad ghafartu lahu, na mimi nimemsamehe. Ibadallah, tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.